Okay, what's up ladies and gentlemen? Welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent all the way from Dar es Salaam, Tanzania. Na leo niko hapa kwa ajili ya kuelekeza namna gani ambavyo unaweza kupiga beat yenye mchanganyiko wa Bongo Flava pamoja na Sebene. And this goes all the way kwa maproducer wote ambao wanaweza wakahitaji kupata mchanganyiko wa ladha kama hii. Sikupotezee muda, let's go to the point. First of all, beat yetu kwenye upande wa percussion, kiki kama kawaida hii hapa. So ina step 4 tu ni kawaida, lakini ni kiki fulani ambayo iko na ni drum kick, unaelewa eh? Zile kiki fulani ambazo nyepesi. So unapohitaji kutengeneza sebene Bongo Flava lazima kiki iwe nyepesi kidogo kwa ajili ya kupata ile groove vizuri, okay? So ikiwa nzito sana utashindwa kupata ile flavor. So kwenye upande wa snare unaweza ukatumia snare ya rim vile vile, au unaweza ukatumia snare ya 7 lakini ukaichanganya na rim ili usiweze kutoka kwenye mada. Kwa hiyo snare yetu tutumia hizi drums za Purity, drums namba 15, lakini snare zilikuwa mbili, ya kwanza ya 7 na ilikuwa ya pili ambayo ni rim. Sasa ukichanganya hizo ndio unapata ile snare fulani ambayo half 7 half Bongo Flava. Unaelewa eh? Pia inakuwa inasaidia kupata snare ambayo inakuwa ni nzito na imenyoka. Okay, hiyo ndio ambavyo tulitumia. And baada ya hapo zikaja konga hizi, ikaja shakers. So unapopiga sebene, yani baada ya drums, shakers na congas, yani ikizungumzia ngoma ngoma zile ni muhimu sana kwa sababu zile ndio zinaleta groove ya beat yenyewe, ndio inaleta ile vibe kabisa ya beat yenyewe. Kwa hiyo hizi shakers ina depend tu na wewe mwenyewe unakuwa unatakaje, lakini lazima iwepo hizi pamoja na zile za kuvuta hizi. Ya muhimu sana. Okay, so kwa pamoja then tunapata kitu kama hiki hapa. Okay, so hiyo ndio groove ya beat ya Bongo Flava sebene unapotaka kupiga. And then kitu kingine zinakuja hizo congas. Okay, so hizi unaweza kupiga mwenyewe jinsi ambavyo unavyotaka, lakini mara nyingi mtindo mzuri wa kupiga ni ule tundu tundu tundu. Lazima kuwe kuna nzito, lazima pia kuwe kuna nyepesi, ndio unaweza kupata ile vibe vizuri. Okay, so hii ndio ilikuwa groove nzima ya beat yetu, ndio ikaishia hapa kwenye upande wa drums. Okay, ukifanikiwa kupiga drums ambazo ni nzuri, ni rahisi sana kuja kupiga vitu vingine kwa uzuri zaidi. Kwa make sure drums zako zinakuwa zina make sense, zinakuwa zinanoga. Okay, and kitu kingine ilikuwa ni hii ambayo ndio kwenye upigaji tulianza na hizi kodi. Yeah, so baada ya kumaliza drums kaja kodi. Niongeze sauti. So kodi unaweza kupiga hivi kodi kawaida kabisa, lakini make sure kodi inakuwa ina hivi vidude fulani hivi juu ambavyo vinakuwa vinaleta ladha zaidi. Unapiga, baada hapo unakuwa unagusisha tu pap pap, so vinakuwa kama rhythm fulani, vinaongeza ladha. Okay, so huu ni mtindo mzuri, make sure unapopiga beat za namna hiyo unakuwa unafuatilia mambo kama haya. So kitu kingine ilikuwa sasa baada ya kupiga hizi ilikuwa ni gitaa, na hii gitaa nimetumia kwenye Gravity, inaitwa Nylon Ham Split, na hizi gitaa za nylon zipo nyingi sana. Pia unaweza kutumia gitaa yote ambayo wewe utapenda, okay? Na hii lilia tu kawaida. Unaona kama hivi tindende tindende, but huko juu unaweza sasa ukaongezea mwenyewe jinsi ambavyo unafanyaje, jinsi ambavyo unataka kwenye upigaji huku juu. Unaona hapa tindende. So hizi ni wewe tu unaweza kawa unagusagusa kama hivi, unaangalia namna gani ambavyo unaweza ukataka isound. Umeona bana, unaweza kupanga panga hivi ukaangalia ina sound je, inakaje, kulingana na mwenyewe jinsi utakavyokuwa unataka, okay? Yeah. Kwa hiyo ukizingatia hizo step lazima upate hiyo pure sebene bongo flava. Okay, so then baada ya hapo ambacho kilifuata hapa ilikuwa ni hii. So hii ni kwa ajili ya kuongeza ladha tu, okay? Yeah, so kwa sababu tayari huku chini kuna kodi, kwa hiyo huku juu unakuwa unapanga panga tu vyovyote utakavyokuwa wewe, mradi tu isound vizuri katika masikio yako. Hamna ile sheria ya moja kwa moja ambayo inasema lazima utumie hivi, lazima utumie hivi. Utatumia kulingana na wewe unataka nini. Just me I give the formula ambayo inaweza ikakusaidia ndugu yangu, sawa? Yeah, kwa tuelewane hapo. So hii nikaipiga mimi kulingana na mimi ambavyo niliona nimependa katika masikio yangu. Kwa hiyo pia unaweza kupiga kulingana na umependa nini katika masikio yako. Lakini hii imetoka kwenye Nexus, ni madude fulani hivi. Yeah, so unaweza pia ukayakopi. Hii ni mute guitar. So unaweza kutumia mute yote, mute guitar yote. Lakini kama umependa hii, unaweza kutumia hii pia. Hii ni mute guitar ya kwenye Nexus. Okay. So kwa pamoja. Kwa hiyo ukiachia vyote Okay, so hapo ndo tukawa tumemaliza, hakuna mambo mengi. Na kitu kingine ilikuwa ni part nyingine hii ya pili. Hapo tunaona kuna part mbili, kuna part ya kwanza, kuna part ya pili. So tuangalie part ya pili tulipigaje. Part ya pili, kitu ambacho tulikuwa tumeongeza hapa ilikuwa ni string 2. Ya, ambao tulikopi hizi kodi zetu zile zile na tukaja kuzihamishia upande wa pili, ambako huku sasa palikuwa na string ambazo string zikaja zikalia hivi. Yeah, so kwa sababu unapopiga vitu kama hivi sebene bongo flava, that means vitu kama string kama hizi waga zinaleta ladha fulani, ile groove ambayo inakuwa imenyooka. Kwa hiyo ukichanganya na hizi kwa pamoja, nikizima, so kama hapo inakuwa kama verse tayari, mtu anaweza kaingia kaimba, umeelewa eh? So kwa hiyo beat yetu tunaweka sound kama hivi.
Hiyo ni beat simple, yani vitu vichache, lakini unapiga kitu ambacho kina make sense. Unaelewa ndugu yangu? Kwa bwana, haya ndo madini ambayo nataka nikupe siku ya leo. Mimi naitwa Talent, nakumbusha comment, kusubscribe, kulike na kushare. Whatever you like, just do those things and me I appreciate that. So guys, bana mimi niko katika video inayofuata. Pia nakumbusha kama unataka plugins, unataka samples, unataka nije kufanya setup katika studio yako, unataka nije nifanye full installation ya program kwenye laptop au PC au whatever, naweza nikaja. Naweza pia kusaidia kwenye upande wa hardware na software kwenye upande wa PC. Yes, mambo hayo pia narekebisha, lakini pia napatikana katika ofisi zangu ambazo zipo Kimara kupitia namba zangu ambazo zipo katika dashboard. Mimi naitwa Talent. Bye bye.